Patrick, nafanya na Colnet Cleaning Company na hapa ni JKIA. Tumetoka manyumbani na tumefika hapa, tulikuwa tayari tumeshaanza tumefanya kazi na wakaanza kutusanya pamoja, wakasema tuandikishe majina na wakachukua passes zetu na baadaye wakatutoa nje. Sasa tumeketi hapa nje hii jioni yote, tumekula na baridi, baadhi yetu tunatoka mbali na tujui tufanye nini. Wengine wanatoka Kibera, wengine Kangemi, sehemu za mbalimbali, na huu ni wakati wa jioni na wakati wa kazi, hatuwezi enda nyumbani, hatuwezi fanya lolote. Tunaomba serikali tusaidie. Hata rais wetu alisema kwamba huu sio wakati wa kunyanyasa wananchi, wala hii sio wakati wa kufuta mtu. Sasa tunashindwa tufanye nini? Na baadhi yetu, hii ndio kazi yenye tunafanya na inatusaidia. Hii ndio kazi ambayo familia yetu zinatutegemea.
Nikiwa hapa mimi ni mfanyikazi wa Colnet, nafanya kazi JKIA, nimeingia kazi vizuri, nimefanya kazi, imefika saa 1, nimeambiwa nitoke nje. Nimekuja hapa tangu corona ianze, tumekazana na corona, tumefanya kazi kwa hali ngumu. Saizi corona imetulia hapa airport, hakuna passenger, tunaambiwa tutoke. Tunashangaa tunatoka aje, tutaenda wapi masaa kama saizi? Sisi tukiwa hapa hivi tumetegemea mshahara, tutatafuta kazi wapi wakati kama huu? Hii ni wakati mgumu sana. Serikali ya Kenya tunaomba itusaidie kwanza, tujue tutalala wapi. Tunaomba tusaidiwe.
I'm Millicent Omondi from Colnet. We came here at 2 p.m. until now. When it reached in the evening, we were told to come out, and the message was that the work is over. Now I'm a mother of six. How am I going to feed my kids? I don't have a husband. I only depend on this work. I don't know where we are going. Even now we are just here. We are feeling cold. We have nowhere to go. Please, if there's anybody who can be able to help us, Interior CS, Fred Matiang'i, may you assist us. Where are we going to start? And where are we going to feed our kids? It's only this what we are depending on. Please have mercy on us.
Hata mi nimetoka Kangemi nikaingia tao, nikapanda gari ya chop sasa inatuchukulia town mpaka airport. Sasa mi nimefika hapa saa 9, tukatoa shift ingine kaenda kwa nyumba. For me what I